Naam, kufuatia orodha ya Rais Uhuru Kenyatta ya maafisa wa umma na viongozi serikalini wanaokabiliwa na madai ya ufisadi kusimamishwa kazi ili kuchunguzwa, baadhi ya Wakenya sasa wamekosa imani na taasisi zinazopaswa kuwa macho na watetezi wao kwenye masuala ya ufisadi kufuatia madai ya maafisa wa taasisi hizo kuhusishwa na sakata mbalimbali za ufisadi. Je, Wakenya wakimbilie wapi? Lofty Matambo anatupa picha kamili ya hali ilivyo.
Ni baada ya tetesi za ufisadi kukiuka mipaka ya maadili ya uongozi miongoni mwa viongozi, ndipo Rais Uhuru Kenyatta akaamua kuyaweka yote paruanja, hali ambayo imewaacha Wakenya katika njia panda wasijue pa kwenda, ikiwa wazi kwamba idara zote zinazotarajiwa kuwa macho ya Wakenya zimeandamwa na tuhuma za ufisadi. Taasisi na idara mbalimbali kama vile Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC, mabunge ya taifa na seneti, upinzani wakiwemo wabunge, maseneta na magavana wake wanaotakiwa kuyapinga maovu serikalini, mawaziri, makatibu wa wizara, mashirika na afisi za umma, kamati za bunge, kwa mfano maafisa wote 26 wa kamati ya uhasibu PAC, chama cha wanasheria nchini LSK na vile vile makanisa. LSK ikijivua nguo hadharani kwa madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 2 za ujenzi wa afisi zao, hali inayowafanya Wakenya kukosa pa kukimbilia.
Hata kule kwa kushtaki utaambiwa labda ni wewe ulikuwa na makosa. Sasa hakuna.
Hakuna mahali sasa tunaweza kimbilia, labda koti ya nje if it is there, but if it is there, it is not there, then hakuna mahali ingine, ni tu kuishi na ufisadi.
Tume ya utekelezaji wa haki maarufu Ombudsman ina jukumu la kupokea malalamishi yakiwemo ya ufisadi kutoka kwa Wakenya na kufanya uchunguzi. Hata hivyo, wengi wamekiri katu kutoifahamu afisi hiyo.
Mimi asijui kabisa. Tunataka tukue na ikuwe public ndio watu wakuwe wanaijua so that you can report.
Najua inafaa kushughulikia ufisadi, lakini sijaona kazi yake.
Mimi kama mwananchi wa kawaida sijui mahali ofisi iko. Sasa kama mimi sijui, ni Mkenya mgani mwingine atajua mahali iko?
Afisi ya Ombudsman ni tume huru chini ya sheria ya haki ya mwaka 2011 kipengele cha 59 sehemu ya 4. Ina makamishna wanne, msimamizi mkuu akiwa ni Leonard Ngaluma. Na japokuwa kauli mbiu yao ni hata mnyonge na haki, bado Wakenya wengi wanaendelea kujiona wanyonge kwa kuikosa haki yao ya kikatiba ya kulindiwa rasilimali zao. Kwa Mkenya wa kawaida imekuwa hali ya zimwi likujualo kukula kukumaliza, huku swali likisalia iwapo je, hatua hii ya rais itafanikiwa kulisafisha jina serikali na vile vile kuiregesha imani ya Wakenya kwa taasisi wanazofaa kuzitegemea katika kupigana na vita dhidi ya ufisadi. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.